Controlling ni weakness.
Secure. Mbona uniambie nisivae hivi?
Ni nini unaogopa?
Like why, why, why?
Mm.
We inakuaffect aje kwanza to begin with?
Eh?
Juu ukinikatia ilikuwa navaa hivi.
Nilikuwa navaa hivyo, nini imechange?
You knew what you were coming for.
Ah, labda ah, hapana, si ulikuwa unatafuta, sasa umenipata.
Then why change of?
Alafu sasa juu nimekupata, taste yangu ichange, kila kitu yangu ichange juu nimekupata.
No. Imagine.
So life yangu isimame juu tuko kwa relationship. We yako itasimama. Unajua men mnakuwaga na hiyo, you want mine to stop. Wewe vitu ulikuwa unafanya kuenda out, juu kufanya nini na
But yours,
Siendi?
boys zinabaki.
we unajuaje uendi?
Siendi? Eh?
Ati mimi nimeenda kuwatch ball, lakini mimi siwezi enda kuwatch ball.
Unajuaje uendi? Ball na si ball.
Wewe ndio unajua kuwatch ball.
Wewe una watch ball wapi?
Wewe una watch ball wapi?
Si nimelipa GoTV na Showmax kwa nyumba.
O, kwa nini wewe usiwatchie kwa nyumba
Mbona usikae
Eh,
pia wewe ukae kwa nyumba?
uoche kwa nyumba?
football ni banta.
Unaona exactly vile tu wewe huwezi change hivyo, wacha kuchange mtu mwingine.
Lazima uende ubishane na watu huko.
So wewe uliendea dem kwa club, ulikuwa unataka after club akuwe anaenda kanisa, akuwe kwaya, kwa kwaya.
Akwe nini? Mwende wote. Kutane pateni pamoja.
Mwende muende wote club ama muende wote kanisa.
Eh, sasa hapo nime controlling inakuonyesha weakness gani?
Yeah, uko controlling na insecure.
You're something,
Most especially ikifika point whereby you want to control how I put on
You dress
you dress, who you talk to,
myself. Hiyo inamaanisha like you want to start because ama who I talk to,
and we talked.
where you go.
Asi amekuwa protective,
where I go.
Hiyo una protect against
anakuprotect.
In which way?
Mimi I know a man.
what?
The only way you can protect me, let's say, maybe for example,
Huyu ni gaidi. Eh? Huyu ni gaidi, namjua vizuri kitu atakufanyia, hata utapenda. That's why na protect.
yes, yeah, the only way I can feel protected, let's say for example in this scenario, umenipeleka maybe introduction home, then maybe your family members, they want to be disrespectful ama kuni turn down, ama it's their way, maybe they don't want me, maybe you had an ex wenye wana prefer. So unaona wakiniingililia ama wanani treat the way I'm not supposed to be treated.
Hiyo protection yako leta hapo.
That's the hapo ndo unafaa unaingia ukwe like, you know what guys, this is my girl ama this is my wife and that's final. Na mtu mwenye ata disrespect nini, nitakosana na wewe vibaya, ama it depends tu na venye hapo ndo I feel protected.
Hai. Kwa barabara.
Kwa barabara aje? Maybe mtu akinispank alafu uingile hapo ukuje unataka kumgonga, I'll feel protected.
Unasumbuliwa na watu.
Yes, si ati kwanza
Lakini
Unaweza hiyo?
kuniambia.
mbona kuna watu wanatumianga vibaya hiyo protection?
Aje sasa? Aje sasa?
Anapatana na dogi anaipiga teke, anakwambia the man of the house, ng'ang'ana naye sana.
Hello guys, welcome back to the Twist Podcast. My name is Tasha Xclusive.
And I go by the name Vinny the Move.
Hizi sura zetu ni common, zimekuwa very common. Lakini like any other day vile huwa tunazidi kueleza, we will always be having guests, na wakikuja tutakuwa tunazungumzia mambo kadha wa kadha, na the topics that we are going to discuss today ni topic moto ambayo some people in this house will feel some type of way. So before we go deeper into that, wacha mgeni wetu ajiintroduce, aseme anaitwa nani. Ni kama mara yake ya ame feel at home,
1 million.
Bana, ni kama anataka kazi yangu but ni saa
asha feel at home.
Ah.
tu.
Batimba.
Aseme anaitwa nani, alafu anatokea wapi, then we will into the topic of the day. Karibu.
Asante. Hello, beautiful people.
Beautiful, hata Vini ni beautiful.
Ni beautiful.
Ameuliza watu wanaoji, si mimi.
So, I go by the name Dorcas Onyango. And just say by now, say mnajua.
Hiyo slogan imeingia. I go by the name.
Dorcas Onyango, pia mnaweza niita Dorcas Lens Chronicle ama Doti. Yeah, mi si mgeni huku, nishakuwa mwenyeji. Kidogo kidogo naona nikireplace Vini, sijui utaonaje baadaye.
I replace Tasha.
Eh? You replace Tasha.
Tasha ana content.
How do you feel? Yeah. Surely. Ah, no.
By the way, he's right. Hapo namsupport. Kuna msichana mwingine anaitwanga Tasha, ni neighbor wangu na wake.
No, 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 no.
Oh, dem ananga content hata kidogo.
Oh, unamjua. Ah, ina make sense sasa. Okay, sawa.
Ndio hata alimtengeneza hizo dread. Unaona vile zinakaa.
Yeah, I'm happy to be here.
Thank you. Welcome. Welcome. Vile unasemaje?
Sina maoni. Nimeambiwa leo sijui mnataka kutuingilia wanaume.
Surely.
Kuwaingilia.
We want to enter us.
You want to enter you?
Ati sijui tuko weak like 7 days.
Yeah. Compared. Si unajua pia by this sahi compared to kitambo. Yenye hata huwezi compare na guka yako sahi.
Aje mimi? Aje, aje, aje.
Great great grandfather.
Guka yako alikuwa na bibi saba, wewe dem mmoja amekushinda.
Sahi
Eh?
Mtu wako 23 anakupatia stress.
anampea stress. Imagine, eh?
Gen Z ananisumbua.
Gen Z anakusumbua.
Imagine, eh?
Ananiambia tu dance bana, seti. Uwezo sina.
Una shida hizo nini?
Hizo ni vitu gani?
Anyway,
Anamwambia wache kuenda kazi mtengeneze dance move. Mfungue TikTok. But anyway, the topic of today ni our definition of weak men.
Like 7 days.
So we all have different opinions about men. Hata wewe you have your own opinions about men. And leo tunataka tuzieke on the table and we discuss what we consider to be our definitions of weak men. Sasa mimi kama, hey, I think everyone is aware. Mimi nayo kuanza from scratch is a lie. Tusidanganyane.
Ah.
Tuanze bro, mimi sasa nishuke scratch yako, wewe pambana tuanze huko.
Usiangalia a man when is down.
it does.
Ni kama ile ati mnasemanga ati it is going to be better. Nani alikwambia it is? Unaweza teseka uteseke ukufe. Hakuna, wewe mwenyewe ndio ulisema hapa ati you don't know the future, you should not be sure. So kwa nini nianze na wewe scratch na siko sure about our future?
Niko na ideas.
Ideas zitalipa school fees.
Eh? Ideas zangu zinaweza kusaidia.
Ideas bila pesa ni nini? Jua hizo ideas zinahitaji pesa. So my definition of a weak man is a man that is not generous.
Si ndio?
A man that is not giving. Like wewe,
Sasa utakuwaje weak juu peani?
si ndio?
Ni nini hiyo inapewa kwanza?
Like
Eh? Kwanza ni nini hiyo nini?
Ni nini hiyo inapewanwa?
Generous aje?
wale watu wa kusemanga ati that.
Unajua unaweza kuwa generous but in the other way, like you're just giving giving.
Hapana, hiyo the other way itusaidii. Ni nini you're gain from you being generous the other way? I want you to be
Yeah, by the way, kuna men are very generous. You just have to be specific. Because kama ni hiyo side ingine, they're very generous.
hiyo nayo they are very generous.
Yeah.
As long as unapumua na uko umevaa skirt.
Side gani? Side gani?
If you don't know, forget about it.
Forget about it. But yes, like a man who can't like see like give you money. Nikisema hivyo inakaa vibaya, but a man
Ah, hiyo tu ndo unataka kusema. Wacha
Tusipambe, tusipambe.
see, but no kweli, like why shouldn't you give me money if you can give me money?
Kwani mimi ni bank? Maybe ni bank.
Lakini si unanipenda, si I am someone you think of having as a wife or as a girlfriend.
But si nini?
No, remember in the Bible, nimenotice we ni mtu wa umeokoka sana. Wanasema like
Uyu.
Umenotice.
a man should always provide for the family.
Yeah, you're a provider.
So ukiamua unataka kwanza kudate, this is your family, eh?
And a woman, and a woman.
Sisi tunafaa kufanya nini?
Sisi ni
Kuconceive ama?
Mbona hii time yenyu mnatokana kwa Bible kabisa?
assistant. Na kazi yetu ni hapana, hata Bible inasemanga we should be submissive.
Yetu mnatuingiza kwa Bible.
That's
Yetu.
We should only be submissive.
and conceiving.
Na hiyo part yenye inasemanga we go forth and fill the earth. Kuna mahali inasemanga we go 50-50 on the table.
But nowadays pia wanaume wanazaa, umenotice?
Hao si wanaume, hao ni transgender. We are not talking. I'm sorry guys. I am sorry. I am sorry. I am sorry.
Imeponyoka.
Imeponyoka. I didn't mean that.
Yeah, but it's okay.
Aya, we, as you were saying,
You know, sitaki
Ni life, ni life, ni life.
as you were saying, as you were saying.
ilete controversy. Like I was saying, sisi hakuna mahali tuliambiwa tukue providers.
Lakini mmekuwa.
Mungu alijua. God knew.
Alijua, kwani hakukuwa unataka kusema hakukuwa na akili?
Lakini sasa unasema hivyo na wewe mwenyewe,
Tunasemanga God is all knowing. Tunasemanga God is all knowing. So he knew very well when he specified like men should be providers.
na kama
Providers.
So provide. Mbona, why are you running away from your responsibility?
Provide.
niko kwa wheelchair nda provide aje?
Hii ina make sense.
Na make sense aje?
We uko kwa wheelchair, tumia example yako, uko kwa wheelchair wapi?
Yako.
Watu wangapi hii dunia wako kwa
Nikamina koma.
So you're supporting weak men.
wheelchair?
Ama unajaribu kusemaje?
Eh? Ah ah, sina nashangaa sana mkisema
Wale wenye wana complaining ati when you tell a man to buy you something, I want to do something for you, ati you're a gold digger. Wale wanasemanga ati dem akikwambia akikuitisha do achana na yeye. That is a weak man.
Achana na yeye.
That is a man who can't provide. A man with no sense.
Huyo si weak, ni stupid.
Why?
Stupid and weakness.
Explain.
Eh?
Explain.
Hiyo ni logic ingine topic. Yani hai make sense hata kidogo.
Si yako weak,
Unaona hata ikumake sense kwako juu pia yako weak.
Yeah, hai make sense.
inamaanisha hizi handle like whatever you come with. Unaona?
Sema tu anafuata logic mbaya, that doesn't mean ni weak.
Ni nini inaonyesha si weak?
Hmm?
Already tu kitu ashasema.
Anafuata tu logic, logic mbaya.
You know, a strong man, a
Hata juu ya hiyo
Ni kama tu
strong.
story yenye anasema kufuata logic, umeingia kwa yote watu wanafuata hao watu wa online.
sasa.
Ati oh, hufai kukuwa una simp, hufai, hauna msimamo, wewe unafuata fuata ati hufai kupea dem do, wewe si baba yake.
Yeah, like hauna msimamo. Yeah, you can't think for yourself.
Kwa nini una date basi?
Simoni.
In fact, hata unafikiria nini from the first place? Like thinking that yenyewe inaonyesha tu like you're weak.
Aje.
Hauna good nini intentions kwa huyu dem. Cause mwanaume mwenye ni strong na anajua nini anataka, atabambika akiona like mi ni msee mwenyewe, I can build someone's life at least akue place. Like hauna ile ati selfishness like oh sijui nini nini nini, no.
Ati ataomoka anishinde aniache.
Ataomoka nishinde aniache. Kama wewe ni wa kuachwa, wewe ni wa kuachwa.
Ah,
Upeane hiyo do, usipopeana utaachwa.
We ni bloody fucking, we ni bloody fucking.
niachwe tunapeana.
Yeah. No, inalingana nini unapenda. But hata hiyo ingine unaweza peana na bado still uachwe.
Na bado uachwe.
Yeah.
Eh, eh.
Maybe tu iko kwa genes.
Mnatakanga nini?
Eh?
Mnatakanga nini?
We need strong men.
Juu kuna mtu tunajua ni strong mwenye vile mesema anapeananga, ni mgenerous hivyo na anaachwa.
Anapeana nini?
Lakini sasa yeye akiachwa sasa sisi inatuhusu na nini? Sio ni misfortune yake.
Eh, si mnasema ati mnataka nini?
Maybe ni hiyo kupeana peke yake anapeana. What about the other things?
Other things.
Maybe he's not ambitious.
Sasa si hiyo peke yake, mnataka nini?
Like there's a lot. We need full package. We need challenging men. At least ukikuja hapo you feel like enyewe nimepata mwanaume.
Na usiseme ideas.
Na si niko na ideas.
No. Hiyo idea kuja na pesa basi. Me I'll do what?
Sasa nyinyi in short nyinyi mnaangalia pesa, hata si kitu
Hii word imepotea.
Si pesa
kingine.
Tunaangalia kila kitu.
per se.
Hizi zingine zote zenye nasema ni
Let me tell you, unajua kwa nini siku hizi mademu wanaangalia pesa? It's because nyi wanaume mlituonesha like that was
Mlituharibu, mliharibu.
si ati tuliwaharibu.
in a way, sikia.
Mlifanya tukaanza from scratch pamoja, then mkiomoka mnatuacha.
Hauwezi jitoa hapo kwa hiyo kwa nini?
So,
Let me tell you something.
Ati wewe huyo mtu alinifunza ujinga,
Let me tell you something.
sio hiyo.
acha tu nikuwe mjinga.
No, si sorry.
Tume-explain.
Ni ile tumeanza na wewe. Si wewe ni mse uko ambitious, let's say you don't have money.
Ako na ideas.
Kuna ideas eh.
Uko na hizo ideas zako, si ndio? Then mimi nikusaidie like hii idea tunaweza fanya hivi na fanya hivi. Then ukishatoka kwa hapa una feel like I'm not your class now, you want to date ama you want to marry your type.
Ukuita type yako anymore.
Hiyo time uko chini now I'm your type. But lakini time uko juu I'm not your type.
Time uko na pesa.
Sasa acha pia mimi nitafute ule my type. Ni huyo mwenye ako juu.
My type ni huyo mwenye ako na pesa.
Wewe umejua aje nikitoka chini ndakutoka?
Most men wamefanya hivyo.
Most men wanafanyanga hivyo.
Wanafanyanga hivyo, and that's why unapata like women are not remorseful about it and you can't blame us.
Alafu sasa ati nisipende pesa kwa sababu nakuhurumia.
Na hata from our parents hizo ndo vitu zenye wamekuwa wakionyeshwa. So unaona hata hawa Gen Zs wamekuja like wakikuwa like unaona like this is what is happening. Hey, mi yenyewe I'd rather just go. Juu unapata like mlizaliwa mko watoto wanne, sijui mliachwa na baba yenyu. Baba yenyu anafanya vizuri huko but mama yako anateseka huko. Then unapata like ukisikia story unasikia babako venye aliomoka sijui mwanamke mwingine. Sasa aliona like huyu haizi hizo pesa zangu hazimfai, zinafaa kale ka slay queen mwenye anaweza sijui nini nini for example, ama light skin mwenye anajua kizungu, mwenye nikienda naye mahali maybe si feel aibu, unaona?
Akaoa mwenye anajua kizungu. Aibu.
So yeah,
So wewe ni weak.
we are talking about men, not women.
But
Huyo ni weak man, a weak man.
aje amefanya nini kuonesha weakness?
Like amfanya nini, like how?
As in, si nini hiyo story ya
Ana msimamo, like hauna msimamo.
kwa mtu akikosa msimamo ni weak.
Unafaa ukue like you've decided like hii ndio kitu naenda nayo, like you should go with it till death do us part.
Hey! Till death do us part.
Hata hiyo msimamo ina come na
Hakunanga kitu kaa hiyo.
Na commitment.
commitment. Hata a man who is not a man who fears commitment is a very weak man.
Sema tu pesa. Mbona mna nini? Mbona mna niningi hivi mnaenda hivi?
Eh?
Sema tu pesa.
Sina nilisema pesa sasa tuko point ya 3.
Mbona time hiyo pesa haiko
Haiko.
Eh.
tuko sawa, na time hiyo pesa inakuja hatuko sawa?
Hatuko sawa mpaka ndo unaanza kukasirika.
Inamaanisha hii pesa ndio inakucontrol. Like you don't yani like huwezi fikiria vizuri.
Sema
Like huwezi fikiria kama zile ideas sasa zimepotea.
na si hata si nafikiria kuinvest.
Zile ideas zenye alikuwa na sell sasa zimepotea.
To build on ideas.
Una invest on other people.
Eh?
Why not me?
Ati tuanze scratch. Wewe anza scratch.
Au huyo ni gold digger amenitumia vibaya.
No.
Hakuna.
Inamaanisha you're not able to make decision pia. You are indecisive. Because for example, tuseme for example tumeanza sasa umesell ideas, ndio mwaka 2, miaka 3 down the line umechoose mse mwingine.
Ati nimesema
Already inaonyesha like you're not able to make a decision, like you don't know what you want. Apart from hata hiyo relationship, like most things, like wewe hujui ni nini unataka. Like unapata like hata tukiongea una multitask in which
sasa ana multitask. Sasa ukimultitask tena unakuwa weak.
Una multitask kwa
way?
Kwa relationship, kwani
relationship.
Aje?
Na watu tano.
wewe ni weak? Ni yes, ndio. Kwani Solomon alikuwa na how many wives?
Huyo ni Solomon.
Solomon alikuwa na exist wapi?
Huyo ni Solomon.
Wewe ni Solomon.
But yeah, but you need to make decisions. Like hata let's say for example ume maintain tu hiyo dem moja.
But lakini una struggle na kumake decisions. Hiyo kitu inakuanga nini? Turn off kwa mademu wengi.
Inaonyesha weak.
Juu uko like kama hizi make decisions, sasa ikifika point yenye sasa tumeleta mtu hii ama tumeanzisha something serious, like who will be able to make decisions? Ni kama umeachia dem hizo decisions zote.
Responsibility the
So kuna wale madem, of course, yeah, they'll embrace that and they like that, but madem wengi wako like, no, may need someone mwenye anaweka everything in place, yeah.
Mtu yako decisive.
So hiyo pia inaonyesha sign of being weak. You need to be able to make decision. Na at least juu you are the head of the house, wewe ndio dume.
Na sasa vile umesema hivyo, na nikikwambia usiku ukifanya hivi, usiku ukivaa hivi, bado nitakuwa weak.
Yes, uko controlling.
Yeah.
Hiyo weak controlling ni weakness.
Ama insecure. Mbona uniambie nisivae hivi?
Ni nini unaogopa?
Like why, why, why?
We inakuaffect aje kwanza to begin with?
Eh?
Juu ukinikatia ilikuwa navaa hivi.
Nilikuwa navaa hivyo, nini imechange?
You knew what you were coming for.
Ah, labda
Then why change of?
hapana, si ulikuwa unatafuta, sasa umenipata.
Alafu sasa juu nimekupata, taste yangu ichange, kila kitu yangu ichange juu nimekupata.
No. Imagine.
So life yangu isimame juu tuko kwa relationship. We yako itasimama. Unajua men mnakuwaga na hiyo, you want mine to stop. Wewe vitu ulikuwa unafanya kuenda out, juu kufanya nini na
But yours,
Siendi?
boys zinabaki.
we unajuaje uendi?
Siendi? Eh?
Ati mimi nimeenda kuwatch ball, lakini mimi siwezi enda kuwatch ball.
Unajuaje uendi? Ball na si ball.
Wewe ndio unajua kuwatch ball.
Wewe una watch ball wapi?
Wewe una watch ball wapi?
Si nimelipa GoTV na Showmax kwa nyumba,
Kwa nini wewe
Mbona usikae
uone ball.
usiwatchie kwa nyumba pia wewe
Eh,
uoche kwa nyumba?
ukae kwa nyumba?
football ni banta.
Unaona exactly vile tu wewe huwezi change hivyo, wacha kuchange mtu mwingine.
Lazima uende ubishane na watu huko.
So wewe uliendea dem kwa club, ulikuwa unataka after club akuwe anaenda kanisa, akuwe kwaya, kwa kwaya.
Ya kweli nini? Mwende wote. Kutane pateni pamoja.
Mwende mwende wote club ama mwende wote kanisa.
Eh, sasa hapo nime controlling inakuonyesha weakness gani?
Yeah, uko controlling na insecure.
You're something, hey,
Most especially ikifika point where you want to control how I put on
You
you dress,
my
dress
who you talk to,
hiyo inamaanisha like you want to start be ama who I talk to,
and who you talk to.
where you go.
Na si amekuwa protective,
where I go,
Hiyo una protect against
anakuprotect.
in which way.
what?
Mimi I know a man. Huyu guy, huyu ni gaidi.
The only way you can protect me, let's say, ni maybe for example,
Eh? Huyu ni gaidi, namjua vizuri kitu atakufanyia, hata utapenda. That's why nakuprotect.
yes, yeah, the only way I can feel protected, let's say for example in this scenario, umenipeleka maybe introduction home, then maybe your family members, they want to be disrespectful ama kuni turn down ama it's their way, maybe they don't want me, maybe you had an ex wenye wana prefer. So unaona wakiniingililia ama wanani treat the way I'm not supposed to be treated, that's the hapo ndo unafaa unaingia ukwe like, you know what guys, this is my girl ama this is my wife and that's final.
Hiyo protection yako leta hapo.
Na mtu mwenye ata disrespect nini, nitakosana na wewe vibaya, ama it depends tu na venye hapo nda feel protected.
Hai. Kwa barabara.
Kwa barabara aje? Maybe mtu akinispank alafu uingile hapo ukuje unataka kumgonga, I'll feel protected.
Unasumbuliwa na watu.
Hiyo
Yes, si ati kwanza
Lakini
unaweza hiyo
kuniambia.
mbona kuna watu wanatumianga vibaya hiyo protection?
aje sasa, aje sasa?
Anapatana na dogi anaipiga teke, anakwambia the man of the house, ng'ang'ana naye sana.
So it depends unani protect aje. But hiyo ukisema hiyo like, oh, sijui unatoka nje, ati nikienda kununua nyanya sasa unanipimia dakika ati since ni hapo chini. Sasa siwezi piga udaku na mama wa nyanya, na you know women are meant for udaku.
Alafu anakuprotect against nini enye haukukuwa unajiprotect against before uingie kwa relationship naye?
Ukiwa huko before.
Ati oh, from other men.
Inamaanisha
Hao other men sikuwa nawaona before
Si
Inamaanisha
tuoane.
tunawajua. Na ni vile nawajua.
Wewe unawajua, sikuwa napatana na wao before nikuoe.
so
Najua huu ni gaidi tu, kitu atakufanyia.
Hakuna.
alafu hii inamaanisha like you're not able to control your emotions.
Eh.
Na you know inamaanisha I'm the one who is controlling them. Juu kama nikitaka kutoka nje and you're thinking, yeah, like unafikiria like, no, you're not supposed to do that, nini nini nini, inakupa stress.
Unaifikiria eh. Inakupea hadi stress.
Inamaanisha like ndajua akili ya mse kwenye iko. Na you know when someone nini, as women we can troll ama we can play around with the emotions. So if nikisha kusoma, because us tuko more of kusoma wase. Nyinyi most of the time ukiwa in love you don't think straight, most men. As much as kuna pia kuna some, but ni sa mi nikisha kuread, you know kama umepata the wrong person, I'll be able to control you. Najua venye na kucontrol na everything.
Sasa nyinyi mnataka mkuwe controlling, sisi hamtaki to control.
Hatutaki kukuwa controlling. Vile tu amesema, like if you get a bad person mwenye amesha
Ah, si amesema women kuna hiyo time yenyewe wana wakiamua kucontrol wana control.
Yeah, if you allow that. It's upon you to allow that.
Sasa nifanye aje? Nifanye aje ndio nisime?
See you jifunze kucontrol your emotions.
So hiyo ni a weak man.
You are a weak man.
Hata nini hiyo nayo ina apply kwa kila mtu across all across.
Aje?
Kama hujui ku control your emotions, you are weak.
Like if you know, yeah, I know, but mostly for men.
For if you want to appear strong.
Because hata nyinyi mshakuwaga mmejiekea hiyo kitu, a man is a leader, a man is strong, a man is a protector. So if huwezi control emotion, sisi as women, kila mtu anajuanga we are vulnerable beings.
Na si nyinyi mmetuita hapa ma protector hapa ma.
So sisi kushow emotions zetu ni common, like it's a common thing. Unlike men, unaanza kushout, una shout nini? Si uongee pole pole.
So tuseme kama for example your men who hawana control ama discipline. So like tuseme for example discipline in a way that we ni msee like uko home, hauna like for example hiyo ambition ya kutafuta job ama ya kufanya nini ama kujua like life ni kitu unafaa kuwork on, na uko kwenyu maybe kwa mama yako na bado una smoke hizo mabangi nini, like hauna direction.
Motivation. Hiyo ni motivation.
Toa bangi kwa hiyo statement.
Tuseme okay, sorry.
Motivation.
Hujasema hivyo.
Motivation.
Motivation gani? Si motivation. Like maybe imagine unalala kwa couch ya your mom's couch na ushtuki utingiki, uko comfortable
Unajimotivate ufanye nini? No, umeget comfortable. Ni jaba
Nasi ni
na bado
tu.
kwenyu.
kwa hiyo couch ya mama yako ndo bado still uko able una get na
Hata kama ni kwenu. Kazi ni kushikisha.
Nasi ni kwenyu.
ni kukwenyu, ni sawa ni kwenyu, but what are you doing?
Una date aje in that state pia?
Watu your age, like your age mate wako wapi? So women don't want people like that. Like nikikuja time nataka kukuja niko kwenyu, then uko like ati come ngoja madhe atoke, vitu kama hizo, what are those?
Hati wawa ni saa 10 ushaanza kuniambia vile niende.
Sasa hapo ndo utapata una dem ako like atapata msee mwingine mwenye ako well established, hata as much as ana much, but at least akienda anajua atanipe kifungu, like anytime nataka kuingia, ama nimeboeka kwetu niko
Unaweza hata kaa wiki.
Wiki.
like kwani ama yeye yako ni gani?
Wiki
Kwani anakuboi hiyo design huwezi
kwani ni
Huwezi
kaa na yeye wiki?
customary?
kaa naye wiki.
Kwani ni customary marriage?
No, we date intentionally. Like I need to know. I need to know.
Unafaa unamuona tu hivi unatamani kukaa na yeye hata one month.
One week.
Kae hata one month.
Ati unaanza kumwambia vile sijui unaenda ushago ndo tu umfukuze.
So you get, so like nikikuja hapo kwenyu, I like women don't prefer that.
Nana nduthi.
What do you have to say?
So hiyo ni sign ka ukisema mtu hiyo ni weakness.
Ni weakness.
Ni weakness, hauna discipline, una control, like alafu pia most people mwenye wako too much into drugs, like it's not bad in form inabamba, like if some people have fun hivo, but lakini na imagine like if kama nataka kuhave nini family na umse, like maybe tumedate 2 years now, tunafaa kuelekea a different direction.
Una ambition, una drive. Mmedate 2 years. Ni nini hiyo mnatafuta 2 years kwanza?
Tulia, ngoja kwanza.
Nauliza tu swali.
Tuseme tu like for example mmedate now it has been 2 years. No, so you know you need to know hii relationship inaelekea wapi. Am I wasting my time? Time yenye nafaa kuwa na hangout na maybe other people na mimi nimeinvest hapa. Then uko like tukienda na wewe maybe happy, and then when ule msee unazima hadi unaokotwa. Like hauna control over things that you're doing. Like unaokotwa. Sasa niko like sasa huyu ni msee mwenyewe kwa maybe that time I'm pregnant, I need those emotional support, I need someone who is there, for example.
Na si amejibamba, huyo mtu anasikia vizuri. Pregnant kwa club.
Yani now we have started our life.
Oh, Guinness.
Una get? Then niko like maybe I'm like babe.
But ya pombe inakuwa.
Niko like ati baby, you know, leo na crave ya tuseme maybe kuna base ya tao, maybe hizo zenye unasemanga hiyo base ya tao kuna utu tu waru zinaitwangaje, zinachomwa hapo vizuri. Hati supiti hapo tao unichukulie waru, ndio kitu na crave. And then msee mwingine na anashika simu ati huyu ni kaa tutamleta ama anaenda kulala sijui place fulani juu amezima.
Ati ulisema gate yenu ni gani?
What is that? So unage like we need someone mwenye ako na control, hata kama umeenda kwa fun huko nje, but you still remember like I have a family, at least niko na limit on doing certain things.
Kuna times zingine unatakana tu kuzima.
Mbona uzime? Ni mimi ndo nafanya uzime?
Yes, unajizimisha tu.
Mbona? Mbona una ukizima uende kabisa? What do I do?
Hawezi enda.
How do you know? How would you know?
Hata ukilala, unajua kitu ka ni kukufa. Unaweza dead anything. Anything that you do is a risk.
Lakini hii ingine ni ya kujitakia.
Kujitakia aje?
Maybe system yako haiwezi handle whatever you are giving it, si ndio?
That's why unazima.
Maybe if that's all lazima.
So hiyo ati hiyo ni weak.
You're a weak man.
But hiyo
But mtu anazima naye kwa pombe amenunuliwa ni weak.
ati pombe yenye umenunua, hata yenye umenunua ni nini hiyo like unatafuta mpaka uzime? Kama ni kuget high ama kufeel your high, si ulisha feel tayari, kwa nini sasa utake kuzima?
Kuzima, like it's not making sense.
Watu wanasemanga hiyo usingizi ya kulala kwa mtaro ni tamu.
Ah, oh, ushalala kwa mtaro.
Watu wa gani wewe ushawahi lala, mbona unawasikiza wao?
Ushalala. You only support something when you have.
Inamaanisha hata pia ujiheshimu as an individual.
Yeah.
Unafanya je vitu za ujinga, una bleki aje?
Atikujia mtu wako ako hapa.
And sasa ni saa 7 za usiku.
Tuna bleki.
Eh?
Una bleki aje? Kwani una akili? Wewe ni mjinga nini?
Alafu hiyo mtaro iko na vitu yenye ukiimagine like huyu ndo mtu anaenda kuingia
So inamaanisha, in short inamaanisha mtu hawezi jicontrol in kitu anafanya.
Alafu wewe ndio utaenda kufua hiyo.
Si lazima necessarily ikuwe drug.
in things.
Ani weak.
Hata pia someone
Hata women inclusive.
But hiyo ina happen kwa women basi.
a sucker for a boy, like someone mwenye ana fall in love leo after 6 months, then ako in love tena in a different
Tena ama amefall in love leo, kesho ako in love na mtu mwingine.
na mtu mwingine. Who wants that? It means you're weak. You can't control.
Hapana.
Yourself.
Yeah.
Wa kwanza ni alifall in lust na mwingine akafall in love.
Hakuna, wewe una
Kuna
No,
falling in lust kwa
tofauti.
you can't be falling in love after every 6 months.
mwaka mara 10. Ati 6 months hata umeenda sana. Siku hizi hata miezi 2 haziishi.
Sana. Yeah. Alafu pia another one ni ile
Alafu anakuambia kwanza ati it's not you, it's me.
it's me.
No, it's me the issue.
Ati siku hizi wako na hiyo
It's me. By the way, wana control. Siku hizi wana control watu na hiyo kitu. Sasa ndo ujue like ati don't blame yourself, ati
reverse psychology.
Kwani mnapata wakina nani?
don't beat yourself.
Mimi mbona sijaambiana vitu kama hizo? Ati it's not you, it's me.
Then you've not lived. You've not lived.
Huwezi sema hapa kwa TV.
No, aja have fun. Inamaanisha nyinyi ndo mtasumbua kwa ndoa. You need to live fully before you decide to.
Watu wakifika 40 sasa ndio wanaenda kutafuta freshers.
Yeah, fresher.
Hapo KU wana hang around hapo kwa gate.
Ama mtoto wa jirani anaenda kununua nyanya na anaona boobs tunaanza kutoka sasa, utu ndo tunambamba, anataka aanze ku nini watoto wenyewe. By the way, unajua kuna
Akimuitaita.
Watoto.
wazee wako hivi, hey, kuna men huu wenye saizo anaelekea 50.
Watoto sasa hiyo ndio weak. Kwa hizo point zote nimesema hiyo ndio weakness sasa.
Sasa si nakwambia, like if you've not lived your life, like kupata hizo uto tu nini tudogo tudogo ushike shike at your prime time, then time hiyo uko 40, juu sasa saizo 40 50.
Hiyo ni weak. 40 ndio prime yangu, niko na pesa, niko na kina.
Sasa shida ni inakudirect kwa watu kwa nini under age.
Eh? Sasa watu wa underage na hiyo ni makosa.
Sasa tunasema sasa nitakudirect huko. Sasa hadi hujui kudifferentiate like huyu ni mtoto.
ID. Mtu anakuja na ID kama hivi.
ID kwani yeye alikwambia anataka ushike? Sasa si hapo ndo
Unajua sasa hapo niko kwa prime yangu. Huwezi niambia shit ati oh sijui niko na pesa.
40.
Unakuja na kwambia ID iko wapi utatoa.
Asifu mnakumbukanga kwa klabu utaanza kuambia mtu nipe ID.
Si ati anakuja ni uta ID.
Na si mtu ameingia klabu ako ni 18.
Eh? Alafu another thing pia, men mwenye at least ana make decisions, hiyo tulikuwa tushasema. But lakini kuna decisions zingine ufai kushinda umeambiwa, like dem hataki msee mwenyewe. We need msee mwenye at least anafanya kitu sisi tunashtukia amefanya and iko inatusurprise na interest. Kama for example maneno ya bedroom, so for example huku kwa bedroom uko like ati unatakanga ukifanywa aje ama ati ukifanywa aje,
Unaniuliza nini hizo bana?
Bana sasa mtu
unauliza nini? Like what are those? Like I need to
nyinyi mnataka muone nini kina Alejandro huko, mnataka mimi ni active.
Hapana, si kuact kina Alejandro.
Wewe umetoka kuona soap opera unataka mimi ni active.
Kwa wewe unasema kwa relationship yako inanga foreplay,
Iko nayo.
no.
unageuka geuka wewe.
Iko nayo, iko nayo sijakataa.
Na sivyo
But huyu anasema anataka
Yeah, like ati how do you like sijui when I do you hata nimekosa English.
sina uliza ndio unijue.
unamuuliza nini? Si ni babe
No.
Sasa hiyo niko weak aje?
wako?
I need to know skills zako zimefika wapi. That is the interesting part of it.
Ni surprise.
Like show me what you got, like ndo nijue kama yeah.
Usiniweke mate kwa masikio.
Geuka. We, hii ni maajabu.
Mbele ageuka hivi imenisha.
Kuna hawa. Geuka hivi babe. Story ishaisha. Hapa mnaweza jifunika sasa.
Oh my God, I didn't sweat. Oh, hiyo ni sweet.
Juu sasa kama ana complain anasema ati foreplay ni Alejandro sijui ni mnafanyanga nini?
Nani amesema foreplay ni Alejandro?
Nyinyi ni wale watu wa
Nimesema, kuna vitu zenye mnaonanga mna expect
Asha amedate again na nani?
Amejazwa
marafiki zangu, marafiki zangu.
Okay.
Unaona kuna vitu zingine ni lazima tu tujue.
Eh, but
Ati lazima
hatupendi mkijua.
Mbona mtaki tuko si tuna communicate.
No, I need to know that at least nikienda huko nje nikuwe like, hey, you know me, my man ni ule msee.
hii kuna siku.
Ni juu I'm not the one giving you ideas. Like you're doing things and I'm loving it.
Kwani you can't be creative, eh?
My body is loving it.
Bana mimi
Be creative. Mm?
be creative vitu umeona huko una hizo
Uona wapi?
Juu you'll do si ati umeona.
sites. Wewe umeangalia mtu wako huko 1 hour na mimi ni bare minimum dakika 3.
No. You'll do something. No, you'll do something to me.
Dakika 3.
Then utaona nikishinda like, you know what babe, like Napendanga sasa mimi ndo niko like napendanga ukifanya kitu kama hiyo. Yenyewe inakuonesha yenyewe hapo uligonga ndipo. Una get vitu kama hizo.
Mpaka wanaanza kukuuliza nichore tattoo ya mikono hapa.
Like
Ah.
Ikwe part ya ama fingerprint.
ama for example wale wenye wanakuanga na utu to sling.
Unachora Jesus.
So like kuna vitu ukifanya and then na feel then niko like, oh, my man anapenda hii ama pia mimi napenda hii. Like isikuwe like unajua ukiuliza you'll spoil the
Tunaongeza hizo nini shanga.
Anishanga.
nini, you know when you ask I feel like you're spoiling
Ah.
Ati babe ni kunini hapa?
it. Sasa ndo nianze kufikiria anapenda nini.
Si ni communication.
No, you're a weak man. No, we don't like that.
Si ni communication.
Ni kama kwani unaitisha consent kwa babe?
Si hapo.
Ati nikushike thighs?
Ah, mwenye anaitisha na hapo ndio ana make mistake.
Aya, ama umefika hii place like you want, unataka kunipeleka out, then uko, babe, ulisema unapendanga restaurant gani? Sijui Kempinski ama nini?
Hapo kwa restaurant kuna watu wenye wajui restaurant, kuna wanaume wajui restaurant huku
No, ni we nipeleke hata kama ni hiyo,
Si
nje.
nipeleke hata kama ni hiyo kibandaski.
ufanye research, kwani kazi yako kama mwanaume ni nini?
Nikiangalia research yako inanipeleka.
Na siko okay, kama huwezi kuwa comfortable kunipeleka kibandaski inamaanisha you are pretending.
Cause you asking me,
Ah, si ati na pretend niko na hizo do, wacha niseme niko na hizo do, but sijui the fancy restaurant zenye naweza kupeleka.
no, kwa like, you know what, ati babe,
Yeah. Nikiuliza hapa Mr. Producer ananiambia Arboretum.
no, kwa like uko like, leo sitaki tukule nini kwa nyumba.
Naroa.
Then hata hizi local hotels kuna places wenyewe wanapikanga food poa poa, and then uko like nataka kupeleka place
Hata KFC, kwani wewe hujui KFC?
Si mlisema KFC ni high school.
fulani hapo. Hii place wanapikanga maybe for example pilau tamu, unaona? Nataka uende wa test to eat, like unaona? So mi hata usiniambie uko tu leo niko na surprise, hebu tuende try food ya huyu mother. Tufike ni kule. The fact that umefikiria like umenipeleka out and the moments and the story yani inabamba. But lakini ukianza kuniuliza unakulanga pilau?
Si ni communication. Ama mnatakanga
Hiyo ni
No, ina spoiling,
nini?
communication aina gani sasa?
kuna ina spoil, it spoils something by the way.
Ni kama unaambia mtu uko na surprise, alafu unamwambia by the way I bought you a ring, alafu bado unaenda kuni surprise. Sasa hiyo ni nini?
Niko na surprise yako ya ring.
No.
Like unasema
Like watu like hiyo time tuko pamoja nini unakuwa unanistudy like by the way dem mko na hata unaweza kuwa uko na kakamba tu ile maybe mnacheza, ingiza something, wewe uko like unatoa data but mi sijui unatoa data, and then you come, then it fit.
Hizi vitu mnaona kwa Leandro.
No, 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 no. We are
basi wewe unafanyanga nini? Juu kila kitu tunatoa kwa Alejandro, wewe unafanyanga nini?
Ah, hizi example anapeana ni nini?
See example, I'm just trying to tell you like things zenye zinafanyanga relationship inakuwa na hizo moments, like what we like as a women.
Na si ni
Na at least I'll go for someone mwenye at least unafikiria, like I feel like
Mbona mnajifikirianga by the way?
sasa tufikirie nani?
I have someone mwenye anafikiria
Mbona mnajifikiria na mnifikirii mimi najaribu kucommunicate?
kwa
Kucommunicate.
Eh.
kucommunicate, wacha ikuwe ni vitu zingine.
Sasa basi sasa unajua nyinyi mna communicating vitu nyinyi mnataka, lakini ikifika ni time ya relationship kuongelea vitu za maana, wewe fanya vile unafanya.
Unafanya ama unataka.
Ah, ni sawa basi.
Ni sawa basi vile tu umeamua.
Unaona?
Hata si hatutaki mtu kama wewe. That is a weak man. Kama huwezi hold conversation, useme shida yako ni gani? Ni nini mbaya?
Ni nini mbaya?
Kila saa
Ndio niache.
kwani unaogopa kuachwa?
Eh?
Ukiogopa mtu akuache inamaanisha basi they are holding a very bigger part of your life to you, ati you can't live without them.
Umempatia hiyo power.
Aje sasa?
Yeah, someone like that.
Kwani yeye ni oxygen?
As if you didn't have a life before them.
Kwani ni oxygen? Eh.
Yeah, I'm your oxygen.
Na si wewe ndio umesema umeogopa kuwa.
Eh?
Kuna wengine wanasemanga sijui my whiskey. Hiyo ni gani?
Eh, eh. Huyu ni mlevi.
Tasha, hebu niambie. Kuna wengine wanasemanga juu nikiona kwa comments za watu sijui my whiskey. Sana shindwaga. So niko like sijui pia mimi nitumie kwa mtu wangu my whiskey, but you know I
Maybe.
Si mimi ndo namget high.
can't use something I don't know. Eh?
Si mimi ndo namget high.
Unaweza tu
Mimi ndo namfanya crazy.
Uko sure? Uko wewe ushai kuwa high juu mse?
unaweza tuma
Like let's just be honest.
Nishikuwa high juu ya msema nishe.
Yeah.
No, simaanishi hivyo. Namaanisha like to him I make him feel some type of way.
hai.
Or some type of way in a crazy dimension.
Mana. Okay.
Atamai kuwa hai aje kwa mtu kile ulikuwa unamuuliza.
Oh, ushai kuwa.
Si nishaikuwa high ya mtu. High si ni juu.
Anyway, apart from that, hi, like anakufanya una feel.
Haya, umedragiwa.
Si kwani nyinyi mna date kina nani?
Si butterflies.
Wafanyangi mfeel hivyo?
Ama ni kufeel butterfly.
Butterflies.
Hizo unaanza kubehave hivyo.
Whiskey inafanyanga mtu ana feel butterfly.
Si una feeling tu.
Goosebumps.
Actually nakufanyanga unakuwa mwepesi, as in si mwepesi in a bad way, but it makes you do a lot of things. Now when you're with someone you love, you can also do the crazy things zenye Ni kama tu whisky vile inakufanyanga.
Na sasa tuseme okay, unaishinda umeita mtu kwa mtandao my whiskey, but lakini behind the nini curtains unamwekelea vita.
Ni chang'aa.
Huyo mtu pia ni whiskey.
Huo ni chang'aa.
Sasa huyo, that is a sign of a weak man.
Mtu anapiga mtu by the way.
Yeah. Mtu anapiga mtu.
Kupigana naye ni mstrong
Una get? Yeah,
Huwezi
kupigana but ni weak.
na ni mtu najua, ni mtu naongelelea na najua.
ji-express mpaka una,
I hope you listen to this.
Ni mstrong kupigana, ni mstrong kupigana but ni weak emotionally.
Unaona, yeah, like it's not making sense emotionally. So we also don't like that. Ati wewe huku nje unaita my whiskey.
Ah, kuna wenye wanataka.
No.
Kuna mtu anapigwa na anarudi.
Sasa ukinipiga and then figo yangu ijikoil huko nini nikufe, what will happen? Like, kuna vitu zingine tu hazi make sense.
Lakini enye ampenangi hivyo.
Ama ni sawa, mi mwenye nilipi
Juu kuna time ingine unapatanga wewe ndio unauliza slap. Ati kwani si unipige?
aje.
Nipige. Anafanya hivi kidogo, majirani. Ni panga. Panga na wewe ndio umeitisha, unashangaa.
Wewe urusha mdomo nikiwa kwa mlango. Mimi siwezi rusha mdomo nikiwa.
Yeah.
Nasomanga nini?
Mnapendanga hiyo ka drama.
No, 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 no. Mi sipendi.
Sijui ni kwa nini.
but ina depend pia una date nani, cause vile tu alisema mwanzo ni ile kitu ya what you are is what you attract, sijui, but mi na believing the kind of energy you give someone, that is what they'll always give you, cause ukionyesha mtu like you tolerate the disrespect na kukupiga na hiyo, the more first ukisha tolerate the disrespect, ina escalating tu hivyo, inaendanga ikigrow mpaka ndo inafika point anakuchapa.
Mi sipendi. Mi sipendi. No, not beating someone. Mi
Juu mtu hawezi tu kaa chini alafu amue tu siku moja akuchape. Lazimanga amekuanga akikupia hizo signs zenye wewe umekuanga ukiignore.
unaweza kama mi I've dated this man, I don't know what we were doing, but ile time tu ile ya kucheza tulia.
Huyo jamaa unamruka tu hivyo kipetero kiasi.
Alafu hiyo time tulikuwa tuna nini, nikafeel amenishika, but hata si tulikuwa tuna quarrel, amenishika design yenye niliumia. Do you know I left that man because of that?
Sema huyu.
Wallahi. Na si ati hata tulikosana ati. Hiyo the fact tu nilifeel ni kama amenishika ina maana like nini ilinisikia. Cause huyu ni msee haezi, of course hebu imagine hiyo mlikuwa in a happy moment, but lakini hebu
Sasa alikuwa anataka kuonyesha ni mstrong.
Ukaimagine sasa kama mmekasirika.
imagine sasa akikasirika. So by the way, that is a sign of a weak man.
Sasa alikuwa anakuonyesha ni mstrong.
You need to know how to control. Mi ni dem, know how to handle.
And how to communicate. Wewe umeshindwa kuongea mpaka sasa akili yako imekwambia pigana. Like umeshindwa kuongea, umeshindwa kuexpress hizo emotions zako.
Hapo naye kwa kupigana naye you are weak.
You are weak, ndio.
Yay, we've won.
Alafu apart from that pia kuna hii validation. Mwanaume anataka shinda amesifiwa. Like mpaka aambiwe hiyo kitu ni mzuri aje, like ndio you feel like you are strong ama you are
Wewe hutaki kushinda umesifiwa. Eh?
You're man enough.
doing something.
Hapana, si una feeling tu butterflies. Ukipita mahali usikie kiongozi kiongozi ufurahiangi.
No, hiyo umeleta
Ah, kuna hiyo na kuna hii ingine ya lazimanga ni kama unangojea approval ya watu mpaka inafika point wanakudecide manzi unafaa kudate. Like, ati ukitembea na manzi yako lazima wakwambie, "Hey, nyewe uko na mali," ndio ufeel ati niko na dem.
kudate. Ati wewe ufai huyo dem akuni ndo ufeel yenyewe niko na dem.
Ati mpaka unaanza kujishuku.
Na labda hata si type yako, ni type yao.
Na So you get that is a sign of a weak man, because so you'll be with this person hata kama vitu ziko nini, because wase wali approve by the way.
Because wase walisema ni mali safi, ni light skin.
Ati by the way niko na dem fulani nataka muone ako aje, mnamuona ako aje. So now you're seeking validation from people.
Hiyo ina happen basi kila mahali, si kwa men peke yake.
Then it is a sign of a weak man. I know haitakaa poa na wase wengi, but we are just pointing out for people to understand like hiyo ni sign.
Cause ni nini hiyo unauliza? Those people don't know your girlfriend.
Juu hata dem akikuuliza like by then ni nini ilifanya, why do you think our relationship may last until now? Hauna reason.
Hauna reason, ni juu mabeshte zako tu walikwambia huyu ukimwacha bro, ay, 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 ay,
Like you can't give out. Utakuwa umetupa mbao.
Jackpot.
ay.
Unaona, yeah. Ama udemu ukimwacha walai namchukua. So ukisha mtu msee akishakwambia hivyo like utakuwa like hey, unaona, that is a sign of a weak man.
Una feel threatened.
Inamaanisha yuko na huyu msee for the right reason. Just because watu wanamsifu huko nje, that's
Na kama wanasema hivyo na pia we una feel the same way. You are weak.
hiyo ni different.
Kama una feel ungeenda kuuliza, si kama una feel like wewe ndo unajua mtu una date.
Ah, lazima usikie streets zinasema aje.
Hapana, wewe ndo unajua mtu una date. Cause huyo mtu niko very sure haukumwokota tu just anywhere. Wewe ndo unajua mtu una date. So hata ukienda kuseek hiyo validation, ni nini wewe unataka kuambiwa? Ni kama msee akuja kuuliza, "By the way, babe, ulikuwa wapi?" Kuna mtu anakuulizanga na already ako na answer kwa kichwa. Unataka nikuambie nini?
Kwa kichwa, kama mimi.
Nikuambie kenye unataka nikuambie ndio usikie fiti.
Yeah.
Exactly, ni same way na ukienda kuuliza, "Hey, by the way, mnamuona aje?" Wewe unajua tu hawezi, but unataka tu mtu mmoja kuconfirmia anaweza.
Ama amesikia sifa wase akisema, by the way, ule dem anakuanga, ule dem anakuanga. So the fact that unasikianga watu wakisema ndio unafanya nini?
Badala uulize babe, wewe unaenda kuconfirm.
But si ati ulikuwa attracted to that the fact that watu wamekuwa wakisema ndo sasa akili yako ika run that direction. Yeah, so you need to know like naendea msee juu Enyewe it is something genuine na nilitaka na nilimspot. So umeelewa?
Sasa ati yako mimi sasa sijaelewa ati how weak that guy is.
You're weak because
Ni
Ama hii ingine, huyu msee by the way akiwa na sisi, yeye huyu ni mtu wa power. So umeenda kwa maboys. So the fact that wanashinda wamekusifu, unajua vizuri mfuko yako inaumia, but unataka kuwabuyia lunch.
ndo una feel
kiongozi
Kiongozi hiyo yenye unasema.
chairman.
So unataka kuwabuyia ndo sasa usilose hiyo
Morara.
Hiyo na una kitu unateseka.
title. That is a sign of a weak man. Na una So hiyo.
But hiyo ina happen hapo, hiyo ina happen kwa both genders.
Wakuogope.
But ni vile tunaongelea tu men.
Mi siwezi.
Ah!
Mi I help someone because na feel your mi kama I feel right with my heart, like sija feel ako kanini.
Basi mimi marafiki zangu watateseka.
Kwa nini?
Mimi ndo nitoe pesa yangu.
Kwa mzee.
Ati nikubuyie kitu ndo nikubambe. Hata
Me I help you because you need that help na nimeona
Nyinyi ni wale mnaunga na 98,000. Unasikia tu, aki babe nimesota, nahitaji tu tao mbili.
na it is okay. Imagine it is okay. It is okay because it's your money.
Hey!
Yeah. Alikuwa wapi? Wewe anajua umepata hiyo pesa. Let's start from there.
Ati nimesota nahitaji tao mbili.
Anajua umepata hiyo pesa aje?
Na wewe unajua boy amekufia huko juu kwa nini?
Yeye ni provider bana.
Eh?
Na kuunderstand.
Provider amepanda, amebeba block.
Oh, for a boy. Hiyo ya relationship it's something different na inalingana like relationship yetu inalewa.
Amebeba block.
Unajua pia relationship inakuanga ni agreement. Kuna things that are okay with me and haiko okay with us. So kama mi niko sawa kutoa hiyo do ni sawa, provided nisi feel like ni kama ni burden ama ni like lazima nifanye hii kitu ndo hii relationship iwork. It is something that I'm supposed to do cause ni kitu iko sawa. Na pia mi na feel na naona na si ati wewe unashinda tu una mimi ndo na inamaanisha hapana, unanitumia vibaya. Unaona? Na pia wewe ni mwanaume mgani unataka ushinde umefanyiwa vitu? So na unajua tu madema
Bare minimum.
Unless kama umewekwa.
hatujuangi kuficha siri.
The barest of the barest.
Hatujuangi kuficha siri, siku yenye vitu zimedupuka. Na venye mimi ndo nimemsaidia. Hata umake it uende wapi?
Mi hata ndo nimemuosha huyu.
Kama venye for example hii scenario ya niko allowed kutaja mtu? Celeb.
Ya kina Bolo.
Eva.
Ya kina.
Mungai, Trevor.
Eva.
Oh.
Huyu Eve. Eva. Eva.
Si alikuwa anasema
Akisema like, oh, nilikuwa nabuyia mtu lunch.
Unabadilishanga jina ndio kwa koti unasema
Okay, mi to be honest.
wapi, na alikuwa na juzi ametoka kusema ati amekaa kwa hiyo relationship juu hakukuwa na mahali pa kuishi.
Sasa unaona. Sasa hizo ndo vitu zenye zina point out like they are not okay if dem anakufanyia. Though it's not bad. And of course sometimes you need that help, unafanyiwa ni sawa. But sasa when it was okay for her to do that when things were good.
But highly dependent square.
But lakini the fact that right now things are not okay, una feel the need of kunini.
anaisema sema. Mbona anaisema sema haja move on.
So si hata story na haja move on. Mi kulingana na morals zangu, si it's not okay to point out hiyo shida msee, the fact that so inaonyesha alikuwa na point out weakness yake. So you understand? Hatupendi tukifanyiwa vitu. Cause liwe liwalo, madem tu kuna siku yenye atachoma.
Atachoma.
So that is sign of a weak man pia. Hufai kufanyiwa vitu na mwanamke.
Ukijana boxer nimenunua nilipata
But unaweza fanyiwa kama the relationship pia iko na that as part of the relationship.
Yeah, mko on the same level.
Tunafanyiana. Wewe unanifanyia na nakufanyia. But ati wewe umekaanga tu, babe ndio
ideas.
Like uko na shida,
anakufanyia.
Ni my ideas tu.
wewe ni my ideas unapeana.
Wewe ndio unalipiwanga rent. Wewe ni ideas tu.
Ati unafanya nini uko na cramps kunywa maji.
Wacha nifanye because
Bare minimum.
The barest of the barest.
Alafu kuna hii ingine pia, men who hide their true feelings wako considered that.
Tukisema true feelings mtatuaje?
Sasa feeling, wewe hebu sema true feelings sahii tusikie.
Eh?
Example ni kama gani?
Ama utatuambia kamera ikizimwa.
Kamera ikizima.
Ikizima. So like kuna those people wenye they can't nini toa feelings zao true, like kama ako sad, haizi sema ako sad.
Niko tu sawa.
Hiyo inaonyesha sign of weakness. Unaona? Like you
Ah.
kama niweke aje?
Hey, what are you saying?
If you don't share your true feelings, inamaanisha you are a weak man.
Kwa nani?
Not in a bad way, but not in a bad way, but in a good way. Unajua kunaweza kuwa a weak man in a good way, but in a bad way. Doesn't mean all weak.
We mwenyewe umesema hapa nisikuambie mambo na restaurant.
Hiyo ni feeling.
Nisikuambie na feel.
Restaurant inakuja aje na feeling?
Ni kama umesota na hutaki kuniambia umesota.
Sijui.
Umesota.
Si umesota. Sasa tufanye nini?
So like
Umesota.
Sinakuja na idea zenye zitafanya hiyo pesa inini.
unasuffer. No.
Hakuna.
But then ni sign. Ama kitu imekubo, unajua vizuri huyu msee anafanya kitu
As in
Tunachekeana chekeana tu na
inanibo, but the fact that unataka ku compromise, hata ku compromise, ku settle. Compromise hata ni jina poa. You want to settle for this thing.
Same way na hii story kwanza hata umetaja settle nikakumbuka.
You are weak.
Ni same way tu na hii story ya boy anapea dem ball.
And you're very sure you don't want to settle. You're very sure you're not ready for that kind of family. Ah, ni sawa tu, tunaweza kuja kuishi.
Alafu unakuja unakataa.
Alafu unatesa mtoto wa wenyewe hiyo time yote because it's something you didn't express yourself fully. Hukusema vile una feel. Huku kwa akili yako hata hukujiconvince juu ya vile una feel ati umesettle tu sasa juu ya circumstance. Alafu unakula ngori, mnatesana bure, why?
Tunakula ngori.
See, yeah, by the way, kama kwa relationship unafaa kuja uambie msee, by the way, mimi siko ready kupata mtoto sasa. Itasink kwa akili yangu.
Ndio mtu hata akange akijua.
Wachana na wale mademu wanakuanga ati hutaki kupata mtoto wangu, now you don't love me.
Lakini mimi nikuje ndio hiyo tuko na ushanikubali, ushafanya everything. So umesema ati niseme my true feelings. Alafu nikwambie by the way mimi naye niko na erectile dysfunction.
Ukiniambia earlier the better,
Hiyo you're being vulnerable na it's okay, but lakini angalia timing.
Ushanikubali.
Timing. Juu hapana, kwa nini wewe utake kwanza kama one year ni kukubali before you tell me that?
Timing.
Ati tushafanya hadi wedding ndio ukuje uniambie kitu kama hiyo. You should communicate from day one. Hata kwani mkiendanga date nyi mnaongeleanga nini?
Yeah. Yeah, those are some of the things by the that's why.
Unaulizanga mtu, are you ready to have kids?
Tunachezanga game, tunacheza.
Are you willing to juu kuna people who don't want to have kids. Wewe umemweka tu hapo juu because they don't want to talk about it, unamlazimisha akuwe na mtoto, then you have mnaanza kuvurutana. Hizo ndo vitu people should talk about those things the first day ya date.
Alafu unakuwa deadbeat dad.
Sijui mnaendanga kudanganyana vile mtu ni mrembo. That is very obvious. Just tell someone, mimi vile unaniona hivi, vile nimepiga luku, madam.
Urembo ni obvious. Labda tu mtu amevaa vizuri.
Mimi nafanya mjei.
No. Like hata kama unafanya mjengo, by they should be open.
Be open about everything.
Naambia by the mimi naishi kwa single room, ni sawa.
Sipendi watoto. Me, I was okay with that guy mwenye alisema apendi watoto. That was his opinion and that is how he feels. Sasa society inataka kumlazimishia apenda.
No, but lakini alitoa vibaya.
Watu wanadanganyanga cause honestly most of us don't like kids.
But aliitoa vibaya.
Kuitoa ndo alitoa vibaya, but nili understand the fact that amesema they don't like kids.
Hiyo sikuona, siwezi comment.
Huyo ni mtu mwenye if you get pregnant for them alishakuambianga they don't want kids. So hata akikuwa deadbeat, at least you knew. Ndio the same things we should always talk about. Mtu ambia mtu, sipendi vile marafiki zako wanakuja kwetu. Wewe unaivumilianga tu, alafu siku tuna argue, au wajinga wenye unaletanga hapa ndio wanakufurisha kichwa, au ndio wanakupea ideas.
Argue, by the way.
Sijui No.
So like when something inakuja, just share your true feelings. Like, you know what? Kama hii for example, babe,
Mimi sasa unajua umenipeleka kwa wedding, mimi nimekuja hapo the first date, nimekuambia niko na hiyo na tulikuwa vibe ilikuwa ishaingiana.
Hiyo ni no.
Sasa mtu mwenye hakutaki mtu ataitake kama kitu ya kukuachia hapo.
Before useme, like just find out like what this person likes.
Vibe ilikuwa ishaingiana kila kitu.
Like si lazima ukuje direct like mimi sisimami.
Utaniacha erectile dysfunction.
No, kuja like we muulize tu like by the way, ni kama mi, for example mimi siwezi kaa penye sex si poa pia. Unaona? So those are the things then mkitalk, like you find a way on how you're bringing them. Like what do you like in bed?
Foreplay.
Like can you date someone mwenye si ati unasema uko hivyo. Like just try to get information from someone.
From
At least hiyo inakupea ujue like ni place gani utasettle. Unaona? But usikuje tu direct ati unajua mimi niko na erectile dysfunction.
As in, si ati unakuja direct, as in, yani yangu ilikuwa tu anakuambia kuna hizo nini, ukumbuke vibe isha build up, kuna vile pia umemnotice, umemfeel, mmefeeliana in short, and then akuambie kitu kaa hiyo.
Yeah.
Si vile imecome up direct hivyo.
Ati hivyo direct. Unajua hiyo inasikia mtu.
Si hivyo direct. Ya direct ina sound vibaya.
Inaweza sikia mtu hata by the way uko like
As in amekuambia hiyo ndio kitu ako nayo.
Basi ndo nasema if ni
hiyo ni
Unaona
mtu mwenye
medical, hiyo si ni medical
sasa
mmevibe,
condition.
si unaona yeye hatataka kulose hiyo vibe yenyu, hatataka kuinini, so anaona tu ndiye I maintain maybe akihope inaweza rudi poa.
That is not a feeling.
Inaweza rudi poa, ana hope sana, anaona tu wacha nisimwambie.
That is a I feel true feelings maybe na si hiyo si true feeling. True feeling iko ile point naweza kuwa nimefanya kitu then nimekubo. At least sema tu by the way hii kitu umefanya, but know how to bring it. Hii haijanibamba.
Kuingiza nini kwa nini?
Yeah?
Kuingiza mkate kwa chai hivi. Na hiyo ndio umezoea. Sasa ni kwa nikikunyima nini starehe yako, juu unataka kucommunicate.
Sasa for example, Tunamwambia tu like no share yenyewe inakubona you feel yenyewe kusema tu
mkate imekufanyia nini? I am trying to get your point kwa una.
Si amesema ati na communicate ndio. Sema hiyo ndio kitu inanisinya.
Yeah.
Huyu anasema hivyo juu anafanya hivyo.
No, I am.
Nafanyanga hivyo but sielewi ni fun, si ndio?
But hiyo kitu ni fun. Ni fun. Eh. Wewe hujafanya hiyo kitu?
Nasema nikiwa hizo hiyo mkate na unga ni nini, ni kama soft sana.
Afanyangi, sijui anajifanyanga.
No,
Sasa unapata
Hiyo ndio huwezi kula, lakini vitu zingine mnakula hivyo.
nimenotice you have a dirty mind. Yeah.
Lakini mkate ya chai imeingizwa kwa chai huwezi kula. Shame on you.
I prefer not to speak.
It's okay.
So unapata hiyo ndio habit ako nayo, yani hiyo ndio kitu amezoea kufanya.
Kama inakuboa kuja tu, like for example, mi nikikuja nikiingia kwa nyumba, I'll remove my bras. So unaona na feel kitu inanifinya, nishairusha hapo kwa kiti. Unaona kitu kama hiyo. Kama nimekuja sijatoa makeup, nishaenda nimelala maybe na viti ni white. Tutakuwa like by the way, as much as ni sawa tu, I understand the person you are, but lakini alafu unakuja na logic. Ni sawa time umekuja umerusha bra hapo kwa kiti, na feel like ni
Uko sure utaireceive vile unaniambia hivi?
si, inalingana hapo utakuwa ushasoma mtu, utakuwa ushasoma mtu, utakuwa ushasoma mtu,
Unajua kureceive hata it shouldn't be the issue. The issue should be communication.
Sasa communicate na mtu hataki communicate.
utakuwa ushasoma mtu.
Kwa nini una date mtu
Si wewe
As in
mwenye hataki communicate?
inakubo.
anaireceive nini?
Sasa that's why nakwambia you are weak because you are not able to bring out what you're feeling.
Weak men tuna nini?
Yeah, so you should be able to do that. At least hata nikikuja maybe nimeenda choo sija flash. So unajua hiyo ni si nini, maybe nimezoea nimefanya once. So utakuwa like usipo flash nini choo itaanuka something, for example. Hiyo ni example. Ama nimekuja nimekula nimeacha vitu pale. So leo nimeiacha hiyo supper time tumenini, si ndio? Kesho asubuhi bado hiyo sahani iko. Then kidogo kidogo until utoe. So utafeel nakwambia unaomba tu nani ukishakula ama kulingana venye mnaitana. Ukishakula at least peleka ama kwa an example, wewe immediately ukishakula peleka sahani. At least unamwambia chukua sahani yako peleke. Juu mimi ukiacha hapo inanibo juu ya 1 2 3. Mtu mwenye ako na akili timamu si atafikiria.
Mtu ako na akili timamu.
Yeah, so ufai kushy away from
Vizuri umesema hivyo.
Kwani una date wazimu?
sharing. Ufai kushy away from that. Una get?
But unajua, acha niseme, wacha ni Dorcas, acha ni kunini.
Tunapenda at least nikifanya kitu niambie ni kama ni kitu naweza rekebisha.
Mnasema kitu yenye ni politically correct to say, but kwa ground
That is why unaambiwanga date a friend, date your friend. Si lazima ati mkuwe mlikuwa mabete, but date someone you can talk to. Mtu mwenye mkianza kuongea mnaelewana.
hata best yako kuna vitu mwambiangi.
Hata imenitake kwa my point. A weak man is a defensive man. Point yoyote unaambiwa ushaanza sio hivyo bana, mimi si mimi. Like you can't take criticism, you can't take correction.
Positive.
That means you're a weak man. Same way tu na vile unasema ati huwezi mwambia, kwa nini usimwambie ati anaweza take vibaya? Why should you date someone mwenye mnasumbuana hata kucommunicate?
Hivyo ndo kwa ground iko.
Why should you date someone mwenye ukimwambia tu kitu, baby hiyo nguo haijanibamba?
Then amuyuko compatible.
So in short unasema ati body yangu inakaa na umesema tu ni nguo, hiyo color nayo
No, mwambie
Amonangi hadi hizo manini kuna maclip tu mingi mingi zinatembeanga vile communication inakwanga barrier sana sana kwa nini.
si unamwambia ungekuwa unakaa vibaya hata sahii ungekuwa na mimi hapa, uko sawa, no wonder niko hapa, but lakini ni kitu nimesema ni hii nguo. Yeah.
Sitakuwa na control.
No, like kama bedhe anakaa vibaya ya ukweli, what will you do?
ina make sense. Wewe unataka sasa ujifanye muende na yeye nje na anakuaibisha.
Si utasema na kucontrol.
No, kama maybe for example, yes, unajua pia colors. Unaona colors sometimes zinatoa nani poa, azizi nitoa poa na nini poa na hizi toa pia msemo mwingine ni poa. Nguo ni smart, yes, na pia mwenye ameivaa. Yes, nguo ni smart, unaweza kuwa mmenunua expensive, but haingiani tu na yeye. Sasa wewe juu unataka akae poa, unamwambia tu babe, babe, this is not your type of clothes. Mi napenda ukikae ukivaa hivi ama these colors ndo zinaonanga zinakutoa poa. Yani you just find a way on how una communicate na msee.
Hata umenikumbusha, tunapitanga kwa barabara, unaonanga dem ametoka kwa nyumba, ako na boyfriend ama ako na bwana.
Jezi
Lakini vile anakaa mpaka unajiuliza kwani bwana yake haki hata angemwambia. Kwanza yeye ni mweusi na amepaka ile dye ya pink.
alipenda ikiwa hivyo.
Makeup ya pink.
Ile pink ina shoutingi, unajua iendangi na mtu mweusi.
Na si amependa ikiwa hivyo.
Alafu makeup ameifanya fanya sijui aje, amepaka pakanisha makalata na ametoka kwa nyumba na mzee wake amemuona.
Imagine na mzee wake, yes.
Hiyo ndio hiyo character yenye you don't want to tell them ati ataumia, unajua hata itake vizuri. Sasa aende huko nje ajiaibishe because
Lakini
Because
that means you are a weak man.
huyo naye, huyo sasa ni weak, huyo naye ni weak.
3 week.
Mtu hawezi toka kwa nyumba anakaa vile anataka and then hiyo na sasa si atakuwa hard more juu kwa sababu
Na sasa juu hutaki kuhurt feelings za huyo msee, hutaki kumwambia no.
But umemwambia
anaona vile anadress.
Sasa tunapendanga wale maboy, at least tell me how you feel.
ukweli.
Kama imekubamba sawa, kama haijakubamba nitachange. Utaona like nitakuwa like my man hapendi hii ama yeah.
Tunakuanga like yenyewe.
Hata kwa nyumba unaweza niambia mi sipendi ukishinda shinda na jeans.
Ama kama miguu zake ni toothpick, let me say. Okay, najua niko kwa hiyo category, but not in a bad way, but I love myself. Mguu ni toothpick na iendani vizuri na skirt. So yeye na hiyo mguu toothpick unataka yeye, unaomba, "No babe, mimi sipendangi kuvaa mini skirt." Unaona kitu kama hiyo? Juu yenyewe unakaa
Magoti zako zinagonga.
Jezi yangu umetoa nayo chai hivi.
True.
Jezi ya 1500.
Ama unaget. Sasa yeye na hiyo mguu toothpick amekazana na mini skirt na yenyewe haimtoi poa. So unaambia tu, "Babe, by then napendanga ukivaa machino pants ama manini, you look better, eh?"
Hiyo nakuambia aje sasa? Hiyo jezi ni
Sasa what happens ni mnaenda mkinunua nguo, unachagua, unaambia, "By the babe, try. By the mimi napenda ukivaa this type of clothes. Ita stick hapa." Itakuwa like, "You know what, my man anapendanga hivi. So nitakuwa navaa nikufurahishe." But wewe umeshare feelings zako, cause akivaa hivyo vingine, eh?
But sasa uvae vile wewe unataka.
Na si ni vile nataka juu hiyo type ni yangu, ni vile tu juu hata mi sitakuwa comfortable kuvaa kitu yenye haikufurahishi na
Sasa utasema niko controlling.
Na ifurahishi.
hainifurahishi. Kama imekubamba na hiyo ni type yangu pia, in as much as yes wewe ndio umesuggest, but ni kama kusema tuseme unataka nivange cargo pants na mi ni mse napenda cargo pants, of course nitabuy hiyo idea.
Kuna nguo zenye zinakufurahisha na mimi hazinini.
Same way wewe tukidate tushajua style yangu ya nguo, so hata ukimake suggestion lazima ikuwe inaenda in line with that.
Yeah, napendanga ukifanya hivi.
Huwezi anza kuniambia nivae zile nguo ziko na pleats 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 za nini, sorry to say, za wakorino, juu
Tulilinda.
Ati hiyo insecure.
ati juu hiyo ndo kitu inakubamba, ati sasa ni buy hiyo na hiyo si style yangu.
Unaenda kwa wazazi.
Ama hiyo ya jezi. Mtu akuoshei jezi vizuri na unakasirika. Unaona? So si utamchukua tu mwambie tu, "By the babe, mimi napenda jezi yangu ikioshe. Usiweke brush." Unaona sometimes naeka kwa brush then ianze kuchipuka chipuka.
Hey, brush.
Unaona?
Ya jezi.
Si ndio kwa shingo?
Cause uli feel like hiyo kitu imenini. So unaona umeshare your true feelings. Utakuwa like, yeah.
By the way, umebuy jezi mpya?
Ah, hapo hata
I know.
Baby, nini?
that's why naongelea ongelea jezi I'm notice.
Nimenotice, nenyewe nimenotice.
Lakini si mpya. Si mpya, ni ya 20.
Ulibuy?
Ah,
Si mpya?
si mpya.
Yeah.
Oh, by the way, si mpya. As in, lakini ni sijai kuona nayo.
Unajua? Oh.
Alafu another ni someone who likes complaining. Women don't like men who keeps on complaining.
Aje.
Kuna hii part yenye ya men who likes complaining a lot. Like how they're not accountable. Like kitu kifanyika hawezi kuja tu aseme yenyewe hii stuff hapa ndo nilienda wrong, that's why iko hivi. So they wako tu ile form ya they keep on blaming other people just because like Tash alimwacha, then alimwacha, then aka make wrong decision, haezi kubali like, you know what, mimi ndo nilijipeleka hapo, that's why this thing, yeah.
By the way, mimi ndo nilikosea.
So atakuwa anashinda ameblame tu nani, mi siwezi date sijui dem, mi siwezi fanya nini just because nani alitoroka na pesa zako. Uko like, wewe ndo uliendea msee mbaya, it doesn't mean
And I think pia your complaining also comes with pia someone who talks bad about people ama about experiences. Like if I ask you what happened between you and your ex, why should you start saying, "Oh, mjinga, oh nini?" That was once the love of your life before vitu zenu go wrong. So it means already you're showing me also hata mimi that is what will happen when tutaachana.
Happened to me, tutaachana.
So that is what will happen when you
Sasa tuachani.
How sure you?
get other people. Like na feeling something yenye I see from someone alafu it doesn't happen once, you're complaining, iki happen on day one, najua tu you'll always complain. Kuna hata si lazima ikuwe juu ya kitu kubwa, hata vitu ndogo tu.
Kama tuseme for example.
Na mnachekanga chekanga aje babe, mi sipendangi vile unacheka.
Na si umesema tuambie ukweli.
Yes, but kuna tu zingine zenye you're just being
Yeah.
Kwani
petty. You're just being petty. Ati na hii ugali yake haijaiva ukweli.
Yaiva ya.
You're just being petty.
but I think hapo naweza wasupport hapo kwa week. Juu unapata mseka huyu ya complain juu unafanya hizo vitu. Kuna kitu huge yenye anataka kusema but anaogopa sana.
But anatafuta njia.
Anatumia
Anatafuta njia yenye utasema nini unanisumbua sana ndio nini. Sasa huyo msee anaweza sema ni weak with that perspective.
Yeah.
Juu anakutafuta tu in every nini. Unasikia Colgate mbona unafinya kutoka juu na inafaa ufinye.
Yeah. So yeah, like ana complain, uko like, nini, mbona una complain?
Una flash choo sana, unajua bili ya maji inaongezeka.
Maji inaongezeka, like you're complaining, like and badala ya ku bring solution, like, you know what, since ukiishinda umeflush choo maji inaenda mingi, so mbona tusiekange maji hapo? So kama maybe umeenda haja ndogo, We use small, badala ya kuflash, not unless umeenda haja kubwa ndo.
Unamwaga tu badala ya kuflush.
Like you bring someone who brings solutions on the table. You don't complain now, you don't bring solutions at the end.
Juu unapatanga issue yake la sio kitu umefanya at that moment. Ni kitu kubwa tu, ni vile sana
Yeah. Yeah.
Ama kitu ingine tu.
anaificha through that. Anaificha through that. But huyo sasa ni example ya true, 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 true weak man.
Weak man.
Lakini kuna zingine kama hizo za kusema ati anaongea anafanya nini, si anakuambia, ana communicate.
Yes, ana communicate, yes.
You should be accountable.
Hiyo sasa si weak.
Well,
But hata kama una communicate, sawa. Ni kama uanze kuniambia na unangorotanga. That is something I can't change. It's not like I can do anything about the fact that I snore. People snore at night. So unataka tufanye aje?
aje.
Ulale hivi.
Come with a solution.
Ama hata sio
Nilalange aje? Uwezi kuwa tu una complain na una solution.
ama si so for example anashinda like huyu dem anibambi, hata ukifika kwa nyumba haizi osha vyombo, analala sijui mpaka saa ngapi, marafiki zake.
Unaambia marafiki zake.
So alafu unaenda una cheat nje, so unakuwa like you're complaining ati huyu msee afanyi kitu fulani, hiyo ndio inakupea reason ya kufanya.
Ati
Instead ukuwe like, I'm just someone who cheats ama like you're not accountable, like nimefanya hii kitu ni makosa.
ni makosa.
Utaanza kuleta the reason why I did this is because you're not doing this. Unaona hiyo ni kucomplain yenye make sense, yeah, yani something like that, yeah.
Sasa leti solution.
So at least unafaa kuwa like if someone is not doing something ama yenye kunini, uko like tu, you know what, let's try and do. Kuwa na couple goals like, babe, wacha tupike pamoja. Si unajua anapikanga chakula mbaya? Aya, weka takata kitunguu, acha mimi nikate nyanya. Aya, umeweka mafuta? Aya, weka hiyo kitunguu. Aya, tungoje ikue golden brown. Unaona ile like una make it inakuwa fun.
Hujui kupika tuna
At least sasa time tunafanya, ndajua like golden brown.
Nimejikata.
Ama mchele, aya, ni ngapi? Maybe nikiekanga nikanga maji kidogo inaanza kuwa ile mbichi.
ngumu.
Ama inakuwa over nini. So uko like, oh, nini mchele ni ngapi? Aya, pima hapo vikombe. Like umepima ngapi? Mbili. Aya, pima tena maji vikombe 4. Unaona? Instead of complaining hujui kupika nini nini, like kuwa accountable, like we are not born or raised na the same person.
Asi nimetoka job nimebit.
Na umebit, eh? Sasa si like instead of kucomplain like you're not doing something for me, take your accountability, like you know what, as from today we are going to do this.
Si complain na
Like, sasa time tunafanya ndo na learn. Ndo at least kama huyu msee hataki kulearn, you'll just know.
make sense.
At least mfanyie pia rotation before mfike far.
Weak man, nimejaribu kuwa protect lakini
It's not making sense.
But ni points zina make sense. Ni
Yeah.
imekuwa imeshindikana.
points zina make sense.
We kama ni weak kama 7 days.
Because these things happen na a lot of men out weak men ni the same people wenye huwaga wanataka sasa wewe as a woman you compromise.
Pambana tu na hali yako.
Sasa wewe ndio you understand. Sasa mtu anataka uunderstand hizo nini zote.
Rules zake.
Mtu mwenye hataki kuambiwa, oh, mtu hataki au kucomplain, mtu hawezi make their own decision, mtu anategemeanga tu mama yake ampe amwambie vile anafanya vitu ama mabeshte zake, you get. Wao sasa wanatakanga sisi tuvumilie hiyo, and when we speak it out unaanza kukani kama, ah, huyo amekukalia huyo, ah, mwanamke anakuambia, ah, huyu achana na yeye.
Huyu amekukalia. Anakwambia ya.
And then sasa you start looking for someone mwenye atazitolerate, na the moment someone tolerates that, inakuwa mazoea, atazitolerate forever.
Niulize swali, tuseme uko married. Wewe sasa unipige. Niende ni report. Mimi ni weak.
Hapana, si it's your right to report.
You're not weak. Na mbona upigwe kwanza from the first place?
Sijui niko weak. Sasa naona unasema mimi si weak.
No. Like itafikaje ndo dem akuwekelee mkono?
Sasa inakuanga disagreement tu maybe. Kwa hiyo.
Aje, hii ndio ifike.
Na siku kuna wanawake wanakuwaga hivyo.
Unajua mimi hujiuliza ufika aje?
Wao sasa ndo wanakuwaga the opposite.
Kuna sasa the opposite of nini.
Kitu kidogo hivi asha kwanza kushika mashati.
Yeah.
Iko wapi kifungu ya choo?
Chua.
Iko wapi kifungu? Iko wapi kifungu ya bafu? Unajua vile nakwambia mimi kifungu wangu msumari.
Surely.
Vita ishaanza. You've never been, hujaishi kwa environments kama hizo?
Na hasira ama kushikwa na hasira hiyo design.
Ah, kuna watu wanapigananga hiyo desire.
Watu wanapigwa na nini.
So utapata na nini, nani hapo huyo boy atatreatiwa kuwa weak.
Hata mtu amefura kichwa. Hapana, as in, hiyo sasa ni notion ya society ya ati a weak man shouldn't cry, a weak man hafai kupigwa, hiyo ni definition ya society.
Lakini pia mimi nikuja hapa nianze kulialia
Because you're a human being, you're a human. Si una express emotions zako. Kuna hii ujinga ya watu wanasemanga ati sasa ati we ni mwanaume vumilia. And that is what makes a lot of men commit suicide.
So yeah. So kuna hiyo part ingine ya men who avoid conflicts. So sijui kama mna understand conflict ni gani.
conflicts as in kusolve kitu ime happen kwa nyumba ama
Like let's say for example shida may come up but hawataki kusolve, like wanahepa. Those are weak men. Mi na view hivyo.
Yeah, hata mimi I feel the same. Alafu kuna these people wenye ulifanya kitu last week, hakukuuliza hiyo time. Tumekaa tu vizuri leo alafu unaanza kuniambia sasa babe, kuna kitu imekuwa ikinisumbua na like kitu ili happen 2 weeks ago unaanza kuniuliza leo, hata nilishasahau. What is wrong with you? Ni the same people, like you were avoiding to talk about it hiyo time.
Oh, for men.
Alafu unatafuta tu kampenyo uiongelele sai. Heri hata huyo mwenye anaiongelea. Sasa kuna wale wa fanya tu vile utafanya. Wewe kama unaona ni sawa ni hivyo tu.
Ama an issue imetokea, then si tuko in an argument situation whereby maybe we need to solve this thing. Kuna some people who I understand wanatakanga like wa take time wa solve kitu, wengine wanataka wa solve immediately. But huyu ni ule msee mwenyewe kitu ime happen, we need to talk about it, it's something serious, but hataki kuongelelea.
Nakwambia naenda kuwatch game ya Man U.
Jamani, amekuacha hivyo hiyo design.
kwa lazima mani kwa conversation
Mani. Una get? So yeah, na feel like hao ni wasee wenye na feel wako weak.
Cause una realize maybe mmekata kwa relationship one year na kuna issues hamjawahi solve since day one.
Zina pile.
Zina pile. So inafika time yenye maybe you'll start talking about them, mnalipuka nyinyi wote wawili.
Nyi wote.
Cause wewe issues uko nazo hazi address na yeye issues ako nazo hauja uzi address.
na timing. Unajua saa zingine pia timing ina matter.
Hiyo timing ni gani?
Timing, mimi niko na issue ya timing cause hauwezi kama mwezi mzima ati ndio kitu ili happen fast unataka kutuiongelelea 30th.
Hata the juicy part of it ina lose.
Ishai hata nasahau.
Like unajua, argument ni tamu hiyo time yenyewe.
As in mtu anakumbuka kenye hata alifanya.
Like saa hizo.
Sasa 3 weeks nitakuwa nishasahau. Ati wacha
Ati
Mi na feel huyo ni msee anakumanipulate.
ati
na nini na kama na nini.
Una manipulate msee juu hiyo time sasa sita react venye nilikuwa nafaa kureact saa hizo.
venye ningefaa kama nilikuwa nikuache, si
Juu iko serious saa hizo.
Ai, haifai kuje moto.
sitakuacha, una buy time.
Inafaa ikuwe serious saa hizo ndo ujue yenyewe sipendi ujinga. Ndo nikikuja nikwambie like you know what, sipendi hii kitu.
Haifai kuje moto.
So hiyo time ndo utakuwa like hey, by then nimeona.
Juu hiyo time hata
But lakini nikianza tu wewe unanitoka.
utakuwa unafanya nisione red flags.
Unaona? Na feel aje?
Haifai kuje ikiwa moto.
Wewe unaona inafaa ilikuja.
Lazima mi naona lazima hii nini.
Juu mtu anafaa express hiyo emotion at that time, cause after like
Ai,
Ndo uni understand pia.
3 weeks mi nitakuwa hata ni
3 weeks naye ameenda sana, but inafaa i address, inafaa i address, but si hivyo ikiwa moto
kuna watu kama hao wenye every time ana
Si unajua,
juu hapo hivi msee hajaifikiria vizuri, maybe hata ni kunini, ni kitu anadhania tu yeye mwenyewe. Sasa akikuja akuambie, umwambie si hiyo.
Aje sasa.
Hajapata labda msee amekuja ameniambia you are cheating. Nikuje nikwambie tu by then nimeambiwa una cheat. Lazima ni digest niseme ai, huyu anaweza fanya kitu kaa hiyo. Anaweza fanya nini? Ndio nikuje nikwambie kenyewe kuna vile naambiwa kuna hivi hivi, na mpaka nikuje na a well labeled diagram.
Aya, sawa. Sawa, mi nimekuja nika notice umecheat. Nimepata tu evidence like una cheat. So tunafaa kusolve hiyo lini?
Uko na evidence kila kitu hapo, hapo saa hiyo hiyo.
Yeah. So kuna some people who avoid that. As much as hiyo kitu ime happen, hawayuko ready like kukuja like you know what, hii ndio kitu ime happen. It's either tunaachana ama going forward this is the road that we're going to take. Unaona vitu kama hizo. So kuna watu wenye wana avoiding tu conflict. Na hao ndo number one kufanya mistakes. Like unapatanga tu trouble inawapata tu place yote yenye wako, but
Kazi ni kusema babe, I'll change.
I'll change.
I'll do better.
But hakuna kitu ina happen. So what do you have to say about that?
Ni weak.
See, you are a weak man. Oh yeah.
Not me, them.
Unakubali tu kila kitu.
Yeah, so yeah. Kuna a lot of weak men, and hizi characters ndo zina define most weak men. So it doesn't necessarily mean lazima zikuwe zote like ziko ndani yako like full package like to notice. Of course, every other person wako weak in their own way, but at least tunazi point out so that ndo kuje ujue this is a sign of weakness.
In their own way.
I need to work on it. Ama kama ni mbaya ina affect what you guys have, hivyo tu ndio mimi naona.
Alafu mimi acha mimi nijiongelee. Mimi mtu wa kitambo. Tumeongelea hii topic because kuna that difference between how men were before na how they are right now.
Before
Same way to women.
Alafu
Same way to women.
same way to women, as naongelea about the topic of today.
Yeah.
of today, yeah.
Tulikuwa tumesema our definition of weak men. So tumeongelea about our weak men because that is what we feel, because from my perspective now, na feel men they're the leaders, they're the heads, and most of the time we depend on them all for a lot of things, including security and leadership and whatnot.
Mm. Mhm.
So if for me na feel you're not doing hizi vitu tumelist, for me na feel you're not a leader enough. Si kwa ubaya, but you're not a leader enough.
Thank you.
You can't give me security when hata communication is a problem.
Mhm.
We can't solve anything. Uko uko, you can't make decisions, you get. Like, you can't be a leader, you can't lead na we mwenyewe you've not worked on yourself. So the problem with most of our relationships sahi, we go into relationships with people who've not worked on themselves. Hata hizo, a man who still waits for other people to make decisions for them, ni mtu mwenye hata hajajirealize, they've not done self-realization, hajui ni nini anahitaji.
Hiyo nayo
Mhm.
So until we define that, kila mtu on their own individual skill, ndo hata going into relationship itakuwa easier for most of us.
Mhm.
Najua nimeongea like I index one.
Mm.
mwongea ni kama uko kwa relationship.
Kwa relationship.
Ah, sasa si ndio sisi kina Kibe, sorry.
I know. Mm.
Sisi watu tumekapitia ndo tunakuanga na maarifa.
Na advice.
Mm. And yeah, the fact that men sahii wanaogopa like kumake moves. Wako like, yes, amekwambia like I like you, nimebambika na wewe, but lakini vitu zenye anafanya haionyeshi
I say.
Mpaka unashangaa huyu.
ni kama anakulike, uko like kwani wewe ananipima ama ni nini? So anataka ujifikirilie, anafaa kuambia ati, oh, you know, I'm a very busy man, so even sometimes chatting is a problem for me.
Vitu kama nini? Vitu kama nini?
Sawa, wewe unaishi huko, mimi ni sawa,
Na kama ni problem kwake.
Hata kama
unaishi huko, mimi naishi huko, so what am I supposed to be doing? Nafaa kufanya nini?
Na upige simu.
unajua sahii imefika place enye
Napiga simu aje?
Kama yeye kuchat imemlemea, si apige simu.
si apige simu.
Sasa like they're not even ready, so ile ukimtafuta maybe kuna ile sometimes unaweza kuwa like upime msee like hi, aseme okay, I'm a very busy man, uta understand, but utaelewa ni ako busy aje.
Ba sasa hiyo nayo wewe naye.
Ndio unakuja unanotice mtu leo aja kutext na alisema anakulike, so si utalower tu your guards chini then umtext tu, "Hi, how are you?"
Ba lakini unajua kusema ukweli.
Si ndio? Then mtu anachukua kitu kama 3 4 hours kureply na unaona vizuri huyu msee ako online, unaona?
Kusema ukweli.
Okay, I understand sometimes simu inaweza kuwa huko, but lakini unaona message ikiingia huko unaweza mi na feel hapo, like I cost mtu, no, I cost mtu kuchukua simu kwa like right now nafanya kitu fulani, when I get time I look for you.
Hata kusema ukweli hapa acha nitetee men kidogo hapa. Wacha
Ina make sense ama isi make sense?
Yeah.
ina make
Hata ikichukua tena hours kuja nitafuta, ndio utakuwa like, yes, sahii ndio nimefanya nini, nimemaliza kitu nilikuwa nafanya.
ina make sense kabisa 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 kabisa.
Communication, yeah, but
But one thing with men, hapo naweza watetea. Tunaonga distracted rahisi sana. Unapata tumeenda base tu tumetulia.
With what?
Nilikuwa nimeenda kutembelea best yangu kaa 15 minutes. Akili yangu iliniambia 15 minutes. Nimeenda huko, tumeanza story.
Ni sawa, lakini sawa sawa, lakini haya, kukiwa na game ya Manu, tell me, unaweza sahau kuna game ya Manu?
Tumeanza story, tumenini, tumeenda tumeanza kucheza game. Kidogo kidogo tuna watch ball. Kidogo kidogo nini ishafika saa 4. Ishafika saa 4.
No, unaweza sahau kuna game ya Manu?
Unaweza sahau kuna game.
Siwezi. Si nimevaa jezi.
So how important that game is it to you ndo inafaa ikuwe to me. Like unafaa ukuwe back in your mind like there is someone somewhere, unaona? So as much as unataka kufanya hizo vitu zako, kuwa ule msee like ulisema like unaona kama unajua like utakuwa distracted, communicate, call tu msee, like mwambie
As in unaweza imagine
Alafu pia wacha nimuulize, priorities zako ni nini when you're in a relationship?
tu.
when I'm in a relationship, siku
Umeshika glasses, ongea kitu ya maana.
kufurahisha mtu.
Exactly.
The other person.
Inamaanisha basi you should prioritize them. Kwa top 5 things you do in a day, they must be somewhere hapo kwa top 5.
Si ndio nasema nawatetea,
Wewe una prioritize Man U games, sijui PS.
Yeah.
natetea men hapo juu, hatujuangi time ikienda, hatuonangi time ikisonga.
Unaona as much as uko I know.
Tumekuja tunabonga tu. Si ati mtu hataki kuongelesha.
Priorities.
Yeah, si ati mtu hataki kuongelesha.
Ni sawa,
Imefika tu time tumeenda tumepiga story, tumejipata
ni sawa,
Kwani ni kila siku?
unapiga story lakini uko na hiyo guts ya kuchukua
ya kila siku na ya kila siku.
Memes.
memes.
Upost, naona tu 3 seconds ago umepost nini, na mi nilikutext like 3 hours ago, hiyo message bado iko, haijakuwa seen, haijakuwa seen.
Alafu nikikutext mimi ya Man U ikichapa Chelsea.
So unaona like mi na feel communication, kama unajua like yenyewe uta slide, what you do, ambia tu msee sasa, poa, acha by then ndakutafuta sahii kuna kitu na do ama
Communicate earlier.
Uliniambia hivyo jana, unakwanga hivyo.
No, but when you get time enyewe make it worth it. Like it's mtu afeel like enyewe msee alikuwa busy but right now amepata hiyo time, unaona, cause huwezi kuwa too busy 24/7.
Hiyo nani ukweli?
Yeah, communication yani ina make sense. So hiyo ni a sign of a weak man.
With that said, I hope you guys are learning from us.
Weak man.
Ama you're scared to, yeah.
Unajua sisi we are experts. Yeah, we are experts.
We are.
Mimi kwa relationship
You're not.
I'm not an expert.
Kwani unarudia?
You are being taken for granted.
Siwezi kuwa expert kwa relationship.
Kwa nini?
Niliambia kila mtu hapo adeal tu na situation yake vile iko.
But you should believe, like me, what I know, just believe like your relationship for now is the best.
Yes, si, hapo sijakataa.
Just believe whatever you have is the best.
Hapo. Hapo, hiyo ndiyo ndio my advice, si mimi.
Yeah, it is the best you can get.
Mimi advice.
Ama unaweza, ama nini.
Mi sina kitu ya.
Sema
Mi kitu tu naweza sema ni aki, najua tu kuna mtu ananiwatch ama atawatch na ananipenda. We jua strong. Iko sawa.
bare minimum.
But usikae penye unateswa pia.
Hapo. Usikae penye nakutesa na mimi sitaka penye unanitesa.
Bare minimum.
Bare minimum ni girlfriend.
Don't na
Boyfriend.
Yani
weak men can change too pia, usisahau. They can.
they can.
So I think too maybe too wakipata tu environment iko poa na maybe someone who can talk them.
But it inaanza na individual too. Hata si lazima like you have influence from any other place. Si ni wewe tu mwenyewe.
Na kama huwezi mwambie.
Because everything that happens in a relationship ni choice zako, alafu before you start compromising choice za huyo mtu mwingine. So wewe ukilearn how to communicate itakuwa easier for the other
But kwa
The
person.
relationship ni relationship, as in it's between the two of you.
person.
So, exactly.
Wewe ukiona shida ya huyu msee mwingine pia inafaa umwambie. Na wewe naye akiona shida zako inafaa kuambie.
Kuna watu wataki kuambiwa.
Sasa kama una date mtu mwenye huwezi ambia,
As in, sasa hiyo ndio relationship. Hizi zenye tuna, kama uambiani na uwezi ambiwa, unadanganyana honestly.
we kakae na mamako.
Unadanganyana, yeah, true, yeah, at least.
Unadanganyana.
Yeah, usikuwe scared to point out something that is not good. Ama it's not working for you. Ama it's not working for you individually. Na mse ukiona kama I make effort, you can
Achana na yeye.
Na sila
Unakaa hapo unavumilia, unavumilia, unavumilia nini?
unaweza mpea nini?
By the way, mi niliwaambia na niliwaambia last time pia, you can't be at a place where unavumilia. Relationships shouldn't make you vumilia. Relationships shouldn't make you cry. In as much as yes, kuna hizo ups and downs, but 90% of the relationship wewe unavumilianga tu. Mnapendana nini basi? Mna gain nini hapo kama mnavumiliana, you get?
una gain patience.
At least inakumake una understand the kind of person you are.
20 years utaendeleanga tu ku experience. So with that said, you can engage us further hapo kwa comment section.
Na watoto wanne. Na watoto wanne.
Na watu wanne.
Na watoto wenu unaanza kujiuliza nitaenda wapi na watoto?
Ah, sasa uzaizai. Bedhe kuzaazaa mademu.
Unajua unazanga mtoto wa kwanza anakufanyia kitu alafu unajiambia, "Aki, ama wacha tu nimpe chance, ataona niko na mtoto."
No.
Unazaa mwingine.
Mi kuna msee alisemanga ukiwa in a relationship zaa ile namba ya watoto wenyewe, at least ukiachwa ama mzee Mungu akimchukua mapema, you are able to take care of them.
Lakini pia kuna kitu ingine mimi nitawaambia you guys. Wewe ukiolewa ulikuwa na mtoto, hukukuwa nayo. Wewe pia tu mtu mtoto wake.
Aende naye. Wewe ulipeana.
Mimi ukikuja kwetu ni ulinipata na mtoto.
What are you saying?
Si ndio na advice.
That is part of me. Tunaenda nayo. Mi siwezi acha.
Ati unasema huwezi, ati upatie mtoto
Watu unajua si tuliachwa tukateseka.
But mimi nasemanga like if you know you can't lea that kid na their father can, ai wacha tu wamle.
Mi acha tukateseke. Hiyo ni another nini. Anaweza kuwa anapata everything but hayuko sawa. So I'd rather akae penye niko mimi mwenye naona ako sawa.
Tuteseke.
Mi acha tuteseke. Si uongo.
Tuteseke na baba anapiga luku.
Acha tuteseke. Apige tu, hiyo ni yake. Ye kama unaweza piga luku acha apige. But lakini mi siwezi acha. Na achia nani?
Lakini you guys, mi nawakumbusha tu what we are saying in this podcast are personally our personal opinions. Msiende huko nje mwanze kunitafuta kwa social media yangu ati ulisema, ulisema, ulisema.
Na huwezi vumilia na your man is cheating.
This is babe, mi naweza vumilia ukicheat, I was lying.
Afadhali yako ni personal, yangu nimesoma.
Unatumia vitu za Google.
Ati ulisema you can't date a broke man. Eh? And your man is broke.
Uongo.
Eh, by the way.
I can't.
But inakwanga hivyo, unaona kwa ground vitu zinakuwa tofauti.
It's never that serious.
Different, yeah.
Ukiambia dem type yako ni gani, most likely atakuambia boy sijui ana sijui mrefu, Bradley Marongo. Boy mrefu, tuseme kitu kaa, yani kuna tu na ile picture.
Ah, me
Umecheka nini kama?
Kuna na ile picture yenye wameweka hata physique, pesa, nini nini.
like physically.
Alafu sasa ikifika mahali tu mwambie basi nionyeshe chali yako. Hapo ndo ana draw the line. Juu anajua chali yake hana hizo.
Mi niko na type. Mi niko na type, siwezi date mtu mstingy. It doesn't, si lazima unipe ati 20K ndo nisikie. Hata kama ni 50 bob.
Ah, the barest of the barest.
Nipe nitafurahi. Yeah, see, you're not stingy. Kama uko na hiyo 50, hiyo nini tuseme, babe niko na 100, utachukua 50 ndio ingine nijipange na.
By the way, hiyo inaonyesha already huyu mtu ni mgenerous.
He doesn't have,
Because inamaanisha hata when they get money, they'll always give you. Kuliko mtu uko na pesa mingi na nywele imeparara, ninakaa watu hadi wanashanganga, na huyu ni bibi ya nani
Imagine.
Ni
kweli?
Mi niko na
style, ni style.
Ati ni fashion, manguo zimeisha rangi.
mi mtu mwenye anani, yeah, so yeah. Mtu ananiacha njaa, mtu ananipiga, mtu
Ah, kupiga naye hiyo ni mbaya.
Anakuongelesha vile anajisikia.
haizi nibembeleze, careless.
Kupiga naye si poa.
So you see.
Kupiga any form of violence kwa kila kitu yoyote, hata kwa argument, kwa ni wrong.
Me, I need someone who's there.
Mimi, I don't need someone who is there.
You need to be there. See physically, but you need to be there.
I need someone who is there in my M-Pesa.
That is not someone, that is money.
Sawa.
Anyway, mimi unajua mimi nimekataa kukubali bare minimum. Mnani force. Me, I love money shewena. Anyway, with that said, like I've said earlier, engage us further hapo kwa comment section. Najua kila mtu ako na sentiments zake. Kuna wale wenye mnataka you start from scratch. Kuna wale tunataka tupatane hapo kwa bare minimum yetu. Kuna wale we want established people, but kila mtu ako na their own definition of what they want. But pia kila mtu ako na definition yake ya what a weak man ama who a weak man is to them. But our sentiments ama our opinions should not influence what you believe in, because this is all for edutainment purposes.
Entertainment.
So if you want to advertise with us or you want to engage or appear on any of our episodes, kindly you can contact the number on your screen, the number on your screen, or you can meet us on our individual social media accounts.
Runinga.
Mine is at Tasha Xclusive, kila mahali.
Mine is Vinny the Moove kila mahali, and our guest hapa.
Yangu ni Dorcas Onyango ama Dorcas Lens Chronicle. Na msisahau nauza skincare product at Cuticare. Pia unaweza nitafuta for nikupe nikutengeneze.
Massage.
Yeah, but I do massage pia by the way.
Hapana. Unafanya? Tutakuja.
Gani ina hii massage gani?
See your body, hot
Ya miguu, ya body.
Ya miguu.
stone. I do all the massages. Niko na experience.
Wapi, wapi, wapi?
Hiyo sasa hiyo labda freelance.
Freelance.
Unaweza kuja kwa mtu.
Naweza kuja kwa mtu sina plot.
Ni nini unacheka?
Kwa mtu mwenye ako na mtu.
Mi I do massage by the way.
Wewe Vinina, nakuona vibaya.
Unacheka. By the way nafanya massage. Hauniamini?
Eh?
I think we
Uko na assistant.
Ah.
should record that, yeah? Assistant.
Wateka hapo kwa screen.
Tunafaa tu nini to record, mtu tafutia segment to record nikifanyia Vinny massage ndo amini.
Ukifanya.
Na mimi sasa nani atanifanyia?
See, I can do, I also do.
Ni wewe endea massage by Steve.
Ile ya nani? By the way, zile ni moto. Can you handle that type of massage?
Nini? Sijawahi ona hiyo.
But
Oh.
Wanafanyanga nini?
ati unasema atachukua video. Mgongo wangu iko na panga.
Ndo tuoneshe
Maalama, kwani wewe ni mwizi? Uko
Anyway, tukimalizia guest wetu amekuwa interesting.
Thank you.
I think tutamalizia hapo Tasha maji.
Eh?
Yeah.
Kwani nakubebea akili?
Ciao.